Refresh.
And stepping on refresh leo ya Wasafi TV tupo na Banana Zorro. And straight to the point, ni takriban miezi 11 since last time tumesikia kazi yako ya mwisho ambayo uliiachia ilikuwa ikiitwa Sitani. Sasa mimi I wanna know, huu kimya wako wa muda mrefu kwenye hii miezi 11 tulikuwa tunafanya nini? Mbona hakuna kazi mpya?
Ya, tumekuwa tupo katika production kwa muda mrefu na ujue sisi nyimbo zetu ambazo tunatamani ziishi miaka mingi. Sio kila nyimbo na record lazima nyimbo itoke, na mpaka sasa hivi tumeendelea kwa tukirecord na tumechukulia muziki kama ni biashara pana sana. It's more than just kurelease nyimbo tu na kufanya hivyo. Kama muziki kama biashara yenyewe ni kubwa sana. Sasa hivi tuna track inaitwa jina silitaji sasa hivi, lakini nimefanya pamoja na my band na Chidi Benz pia, yes. Yeah. Kwa hiyo ni mzigo ambao unakuja kutoka katika lebo yangu ya muziki ya muziki, yes.
Lakini pia nakumbuka kupitia kipindi cha Sports Arena cha asubuhi saa 2 ulikuwa ni msanii wa kwanza nikasema kutambulishwa kwenye Wasafi Festival 2019 in Dar es Salaam siku ya tarehe 9 mwezi huu hapa wa 11, right? Ni kitu gani cha tofauti ambacho mashabiki zako watarajie kutoka kwako hiyo siku ya tarehe 9 mwezi wa 11?
Big stage, big sound, muziki ya muziki. It's gonna be boom. Yeah.
Ila mimi I would like to know, una band ambayo inafanya vizuri sana, the B Band. Kuna siri gani kati ya muziki wako na muziki wa live?
Live music ni naweza kusema ni biashara nzuri kwa sababu kwanza nina direct contact na mashabiki wangu, nawafikia kila mara, nina show nyingi throughout the year, yani mwaka mzima nakuwa na booking nyingi sana, umenisoma bana. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ningependa hata kuwa inspire vijana wengi kama sasa hivi unavyozidi kuona muziki wa live unazidi kukua, hata kwenye ma concert ya makubwa unaona inakuwa semi live, lakini lengo lazima ifikie pale inapotakiwa kuwa na itakuwa tu, yes.
Okay, complaints nyingi sana ambazo unakutana nazo especially kutoka kwa wasanii wa kongwe au unaweza kusema wasanii wa kitambo ambao wameanza na muziki ni kwamba sasa hivi inakuwa ngumu kidogo kushirikiana na wasanii wa sasa hivi kwenye generation hii kutokana na utata ambao wanakuwa wanaleta sometimes, wengine wanavimba na nini, vitu kama hivyo. Banana Zorro ashawahi kukutana na hii kitu au yeye anaizungumziaje?
Kwanza asikudanganye mtu, hamna kitu ambacho kinavunja urafiki na kuvunja uhusiano kama featuring, kwa sababu moja, wewe unakuwa unaweza kuwa na featuring yako unataka mimi nishiriki, lakini wewe umejipangaje? Wewe unanifuata mimi, mimi na mipango yangu na plan zangu na standard zangu na video zangu nataka nifanye. Wewe unakuja mimi unaniomba tufanye kazi yako, kwa sababu hata ukiwa star, lakini kunifuata mimi nifanye chorus yako, maana utaniomba kufanya. Tukifika pale bana, production hujajipanga, audio production te. Sasa inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo mara nyingi sio kwamba watu wanakataa, lakini sasa hivi unajua muziki umekuwa ni biashara kubwa. Kwa hiyo na kila mtu anajaribu kulinda brand yake, kwa sababu wakati wa kuimba na kujisikia like kama mimi nishavuka huko. Kuimba tu na kujisikia la kujiona kwenye TV, na hatufanyi hivyo tena. Tunataka kuangalia kwamba hata zile video zikibaki au zile audio zikibaki kwa generation na generations waendelee kujifunza vitu kutokea katika hizo kazi tulizozifanya.
Refresh.